Kama Manchester United tunajua vizuri tuko na Atletico Madrid kesho. Atletico Madrid. Hata hiyo timu ya Simeone bwana tutakanyaga ba hiyo hata hataki full squad, full squad ya nini? Nasikia watu wanasema ati oh, hatuna Bruno, hatuna nani. Hiyo sisi ni mpira za kina Chido Obi. Si ni mpira za kina Williams. Si ni akina Lesi, shi. Bwana. Na unajua vizuri Tielemans ameingia. Amad amerudi. Surely. Na wapo katikati kuna Santos na tuko na kina Mount. Hapo mbele tunajua Zirkzee, Mazigi zaga. Mazigi zaga. Ai, hao watakula mabao. Hao ndio waseme, acha nikwambie. Hii game ya PSG ndio tunataka full squad. Na lazima waambie kama hao pia watakuja full squad, tuweke full squad. Kama wana full squad tuweke full squad. Lakini Atletico Madrid, any team can play, any team can play na itapiga hii itapigwa vibaya sana hii Atletico Madrid. Manchester United, hey, kupoteza sahi labda weight peke yake.
Ka friendly kengine ka haraka haraka. Hawa Atletico Madrid wanajua sisi ni akina nani? Sisi ni the great and glorious Manchester United. Mmeitisha, tunawapea. Na si ati ni mabazu tunawaekea. Tunaekea tu watoto, wawachangamshe. Kama si tano hatutaki, juu tukiwaekea kina Bruno Mainoo, au wanaweza waua kama saba. Atletico Madrid mmeitisha. Leo ni leo. Ka friendly mbio mbio tu tumalizane na nyinyi.
This game being that players wetu wote watakuwa wanakuja, haitakuwa hatutawafunga bao mingi sana. Juu kuwin naye we have to win. But kuwafunga bao mingi hatutawafunga bao. Naona tu 3-0.
Man United is going to take on Atletico de Madrid.
Ati anawa nyandu sa. Nyandu nyandu ni mbaya. Hujaona vijana wetu wameingia.
Nani huyo?
Amad Diallo. Ule hata akiweko peke yake. Kwa hiyo wing peke yake. Na aweko na players kama wa sita. Na academy wawili. Hiyo Atletico Madrid wanakula bao.
What should you expect from this game?
Game itakuwa poa. It will be experience. Tutaona kwa vijana wetu wadogo wakicheza.
Yeah, Lacey.
Lacey, JJ akina Williams, kina Chido Obi, we have Zirkzee kijana wa Mazigi Zaga.
JJ unatamani.
Hapo mbele tuko na kina Dorgu. But this game being that players wetu wote watakuwa wanakuja, haitakuwa hatutawafunga bao mingi sana. Juu kuwin naye we have to win. But kuwafunga bao mingi hatutawafunga bao. Naona tu 3-0. 3.
Simeone, Michael Carrick.
Simeone.
Tactics za nani?
Tunachukua Carrick. Carrick ni tactical, bro. Yes.
In this game, who do you think should be the star?
The star, I think we have players who will turn up. If Amad Diallo will play, Amad Diallo will be the star kwa hiyo game.
Yeah, of course he will. He has trained.
Na tuko na kina Zirkzee kama watafanya mambo yao. Jeze Zirkzee sijui alifanya kuna vitu alifanya, nataka tena arudie. Kuna watu wako watch vizuri. So naona hao players wawili. Alafu hata kijana wangu Lasi. Lasi ni mbaya, left yake ni hatari bro.
Sema your left.
Eh, hiyo left ni noma.
Hata ya Yamal haifiki sahi.
Noma sana.
The same same day Chelsea takes on a Tottenham, score prediction.
Hiyo game ya Tottenham na Chelsea. Chelsea nao wanapigana Tottenham. Basi sidhani kama watapiga huyo coach wa Tottenham. Je, kuna kupiga tu Tottenham De Zerbi.
De Zerbi. Oh, De Zerbi.
Kuna kupiga tu team lakini kuna ule coach apigi kumpiga sasa Hawakumpiga, lakini ni sawa.
Na kupiga Hata akiwa Brighton.
Najua hiyo game itakuwa poa. Juu Chelsea pia nimeona wa players wao wengine wanarudi rudi. Na Tottenham they have so many players wenye wamebaiwa. They are playing at the moment. They have the momentum. Wako sawa, wako strong. Wakiweka hiyo full squad hiyo watapiga Chelsea.
Umesema ni Toulouse.
Ah, hiyo ni kawaida.
Arsenal the same same day takes on Girona. English team versus a Spanish team.
Bana wacheze bana, nimesikia juzi wanasema tu wanacheza behind closed doors. Kwa nini mnacheza behind closed doors? Vitu yenye hatu watch, we can't even see them. Ati wanacheza Ati Tzolis aliweka assist.
Tzolis, ni hao wanajua Tzolis aliye.
Tuliona wapi wewe ule watch kwa Kwani closed door wewe ulikuwa kwa closed door?
Kama ni closed door, kwani hao walienda huko? How do you feel seeing Manchester United, Chelsea and Arsenal playing on the same day?
Hey, bana itakuwa poa, itakuwa ni mbwembwe after mbwembwe. But Manchester ita win. Is it Tottenham inaweza win pia? Na hiyo Arsenal toke draw.
Hey. Unasema ni hivyo.
Ni hivyo.
Toulouse.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Hey, bana ndugu yangu naona umepewa Tottenham tena kwa hii pre-season. Unakula rahisi Unakula rahisi.
Bibi yangu, bibi yangu. Hii nitagonga kama burukenge. Lakini wewe umepewa Atletico Madrid.
Atletico Madrid.
Na unajua vile nakupeleka?
Ah, sasa sina nipeleka na makocha wengine. Shida ni Carrick. Unajua acha nikwambie, kuna ile kupelekwa na coach mwingine. But ukipata the right coach, the best manager, huyo bana.
Lakini Carrick alifanya mambo last season. Na expect hii atatandika vibaya sana.
Ah, vibaya. Sitasema
Afanye mambo juu sisi tumepewa bibi yetu. Bibi yetu ni kutandika.
Unajua ule huyu wenu pia kuna coach mwingine.
Nani?
Huyu wenu pia kuna coach mwingine.
Haina shida.
Hakuna Dizabi, Dizabi.
Huyu tutapiga vibaya sana. Na ndugu yangu, next season tunataka kuenda na hilo ndugu. Lakini number one uniachie. Hapo niachie.
Bro.
Hujai jua hii trick? Arsenal ikibebanga ligi next inakuwa Manchester United, kwani wewe Wewe kwani Kwani uko nyuma ya syllabus nini?
Ah, hiyo ulisoma wapi? Ulisoma wapi? Fanya hivi.
Uko nyuma ya syllabus nini, bro?
Tusing'ang'ane.
Hiyo namba ni yangu.
Mandugu, tukue mandugu. Na undugu iendelee hivi.
Wewe kuwa namba 2. Toa hiyo na Arsenal inakuwa inapendanga namba 2. Unajua sasa ilibeba lakini inapenda, so chukua namba 2 tafadhali.
Next season hatutaki kukaza sana, hatutaki kukaza sana. Na naona Riggy G anajua kusema ukweli. Anasema vitu ambazo zitakuja basi kuja utuambie next season EPL itabebwa na nani? Itabebwa na Manchester United, itabebwa na Chelsea, itabebwa na Man City. Kuja utuambie bana Riggy G. Tuliona ulituambia story nyingine jana na ikatokea. Sasa tuambie EPL itaenda na nani next season bana. Wewe. Manchester United versus Atletico Madrid ni friendly ambayo itachezwa kesho on Saturday maze. Nataka mwingie hapo comment section udrop prediction yako. Manchester United itashinda na mabao ngapi ama Atletico Madrid itashinda na ngapi? Uniambie hapo comment section. Na mwenye atapeana the correct prediction bana, jezi ya last season courtesy of Rovin Sports Arena atapata jezi yake safi. Jezi yake safi atapata ya Manchester United. We niambie hapo comment section, Manchester United versus Atletico Madrid. Unadhani hiyo game itatoka mabao ngapi? Bana izoze hapo comment section bana. Ma predictions zikuje bana wewe.
Wacha nikupatie prediction. Ukipenda correct score, ukipenda chukua 200 wekelee, ukipenda operation chapa muhindi, maliza muhindi, nyorosha muhindi. Manchester United 4-2. Manchester United itapiga Atletico Madrid 4-2. Usiambie mtu ni
Manchester United versus Atletico Madrid. Na mnajua kesho tunavaa jezi ya red. Mnajua kesho tunavaa jezi ya red. Na wewe ni fan wa Manchester United. Unanishangaza sana. Unanishangaza sana ati una jezi yako ya Manchester United. Bana kuja hapa Rovin Sports Arena uchukue pamba yako safi ya home. Ukitaka ni hii. Ukitaka ya away pia inapatikana ndani ya Rovin Sports Arena. Bana kesho friendly dhidi ya Atletico Madrid. Usikose jezi. Usikose jezi, na ukikosa jezi basi vaa hoodie. Vaa hoodie ya Manchester basi kama utapata jezi bana wewe.
Baby girl, ukijipata ukilia kesho 1st of August, just know that you're focusing on the wrong things in life. Wachana wachana kabisa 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 na mapenzi, kuja to support Manchester United. Kama mimi saizi kitu nafikiria ni Atletico Madrid, tuwapea our first team ama tuwapea academy ama team C, D or E, eh? Hizi vitu zingine ni za kukuja na kuenda, eh? But Manchester United will remain, eh? Tutaishi 1st of August, sitaisha, twende second, third and fourth and fifth, lakini Manchester United we remain. Akili mtu wangu, akili.
United versus Atletico Madrid. Bana, siku ni leo. Tulisema friendly itisha team ziko pale UEFA Champions League, si kuitisha timu hazichezi UEFA Champions League. Anyway, nataka uniambie hapo comment section, we fan wa Manchester United, unadhani ni player mgani wa Manchester United leo atatufurahisha? Bana, mimi kama kawaida, kijana wetu mdogo Starboy Les lazima leo atufurahishe kama last time. Last game aliperform vizuri. Pia hii Atletico Madrid, pia hii lazima aweke bao, apige assist. Bana, ule kijana ni moto, ule kijana ni fire, si fire bana wewe.
Mimi kitu najua ina happen 1st of August ni ati Manchester United is playing against Atletico Madrid na Chelsea inaenda kulimwa na Spurs. Ni nini wengine mnaongelelea huku? Hizo vitu naona mkipost huko, hizo ni vitu za dunia, msinijaribu kunipea pressure. Sawa sawa? Manchester United is playing against Atletico Madrid and that's all I care about.
United fans, before tucheze na Atletico Madrid, si uniambie hapo kwa comment section ni player mgani wewe unajua amechezea Manchester United na bado akachezea Atletico Madrid. Mimi najua kadhaa, hata nikupe wawili hivi watatu hivi, alafu wewe uniambie hapo comment section. Kuna Matheus Cunha, kuna De Gea, kuna Falcao, alafu wewe endelea sasa. List isonge hapo comment section bana wewe.
Manchester United lineup versus Atletico just dropped, and you guys know we're aggressively active. We show Chelsea how to play ball. Maguire is back in the starting 11. Amad is back. Bryan Mbeumo will be playing number 9. It's good as X is on the bench. Calm down. A serious game be this. You understand? No be Rosenborg. Oh boy, yeah. The only problem I have is that Charlesy, I don't really like him in that central attacking position. I prefer him playing on the wing. You understand? But let's see how we go, Shada. But you see Mount and Andre Santos, I know that they will hold that DM. They will hold the back line. We'll show you guys how to play ball. No worry, no fear. Calm down. No, no, calm down. Manchester United are aggressively active. We'll be facing Atletico Madrid in a few minutes from now.
Kesho maadui wanaanza kumwaga machozi.
Msiniambie hao Wafarisayo ukipenda Arsenali wamepewa Girona. Alafu kambi ya wanajeshi ukipenda Xabi Alonso wamepewa Tottenham. Alafu Manchester United tumepewa Atletico Madrid. Sasa nikuulize swali, Girona kesho ikiamua tupee sifura, kuna shida?
Hakuna.
Girona ikipiga Arsenal 1-0, Wafarisayo 1-0, kuna shida? Haya, nikuulize, kambi ya wanajeshi ikipigwa na Tottenham, hata hapo niko sure. Hao nafikiria wewe mlipiga West Ham 6, Chelsea mlipiga West Ham 6. Kesho mko na Tottenham. Tena mnacheza saa 6 ya mchana kweupe kama nalala na bibi. Alafu Manchester United tunapiga mtu 3 3-1. Sisi tumeona, we have seen Carrick ball. Wewe unajua hata Arteta alisahau mpira. Wewe unajua hata kama unajua Max Dowman anajua kucheza. Wewe Chelsea unafikiri ni West Ham? Anyway, kesho tunapiga mtu. Nasikia mnasema ati next season mta support Chelsea si Man City December ikifika. Si hatu support Chelsea. Si this time tumejipanga. We are ready. We are ready to fight. Last season naona Wafarisayo walivuka daraja. Wafarisayo walivuka daraja wakabeba Premier League yetu. Kikombe wakaenda nayo. Alafu naona wanajeshi wamesign kila mtu, Xabi Alonso wamesign watu karibu 20. Si hatu sign. Lakini next season Wafarisayo mtavuka daraja. We want our cup back home. Sasa kesho ni furaha. Girona 1-0, Chelsea inapigwa 3-1. Manchester United 3-0. Done. Kesho ni furaha from the enemies. Hey, shida.
Audacity ya Manchester United kutoa nguvu ya kuitisha friendly na nini na Atletico Madrid, wametoa wapi hiyo audacity? Hiyo nguvu wametoa wapi? Hiyo nguvu ya kuitisha friendly na Atletico Madrid umetoa wapi? Utapigwa. Haya. Season alianza vibaya. Sasa ona wale watu wanajieka nayo wanataka kucheza nayo friendly. Atletico Madrid. Utanyoroshwa vibaya Manchester, utapigwa kama pre-season friendlies ndio ulianza na kupigwa. That is a sign of bad luck. Kwa hii Premier League inaenda kukuja by the way. Wrexham ilikupiga. Wrexham ilipiga Manchester United ama ile ilikuwa AI niliona. Wrexham timu yenye nilipiga nikaunda mabao sijui haihesabiki. Ilipiga huyu. Sasa hii anajieka na anataka kucheza na Atletico Madrid. Utawezana? Utawezana? Manchester United utawezana? Haya sawa. Mtoto akilelea wembe usimnyang'anye, mpe. Mpe. Sawa. Naona unataka kucheza na Atletico Madrid. Huyu si rika yako, atakupiga. Huyu hii ni Spanish nini, football made in Spain. This is football made in Spain. Utanyorosha vibaya by the way Manchester United. Carrick ball. Hey, unaanza kuanza vibaya na hii Carrick ball yenyu. Hii Carrick ball inaanza kuanza na huzuni jameni. Hey. Hakuna kitu mbaya kama kupigwa kwa friendlies. Na naona Man U anaenda kuaibishwa. Manchester United wanaenda kuaibishwa bwana na timu kubwa Atletico Madrid. Mimi sitaki kuanza kukaza sasa hii. Ngoja game ianze uone vile utapata hata nashangaa.
Hi football family. It is another match day for Manchester United as we take on Atletico Madrid in our third preseason, a highly anticipated one at that. So while the world will be watching and waiting for the scores, I will be watching for three things from Carrick and his boys. Number one is how we handle the low block Atletico Madrid. We really struggled last season against teams like this, and I want to see some improvement. Secondly is the cohesion in the midfield. We know, everyone knows that that is our weak point since last season. So I want to see some things that have changed and how we are going to be behaving on the ball and off the ball against a team like Atletico Madrid. Number three, I want to see how organized we will be when Atletico Madrid attacks. This is not just any other preseason. We are testing our readiness for Europe. If we get it right, if we don't, it is going to be a long season again. So what will you be watching?
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.
My good love make you turn up.
Back it up,